Ni kweli kabisa kwa niaba ya manispaa ya Moshi leo tarehe 22 tumeendelea kuomboleza siku au msiba wa Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alikuwa ni kipenzi chetu, rafiki yetu, jemedari wetu ambaye leo hii ametwaliwa na hayupo tena duniani. Lakini hatuna cha zaidi ya kusema, tunamshukuru Mungu na kumwombea huko anakokwenda, basi Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na ampe pumziko la milele, kwani ni njia yetu sote. Lakini mimi kama mstahiki meya manispaa ya Moshi, kwanza nitamkumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mambo mbalimbali, ikiwemo msimamo wake, ikiwemo utu wake, uzalendo, upendo, utiifu, lakini zaidi na zaidi ni kutokuwa na marafiki na undugu kwenye kazi za Watanzania. Tumeona Mheshimiwa Rais kwanza, mbali na kuwa na msimamo wa kazi, lakini pia amekuwa akitembelea katika maneno yake kwa maana ya kusimamia miradi, lakini pia kutekeleza yale ambayo anayaamini kwa maslahi makubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuangalia chama, dini wala maeneo anayotoka. Lakini pia leo manispaa ya Moshi inakwenda kuweka alama, tuna mradi mzuri mkakati, mradi wa stendi Ngamfumuni ambao alitukabidhi Mheshimiwa Rais na alitupatia fedha zaidi ya bilioni 5.5, ambayo pia fedha hizo ilikuwa ni kianzio cha kutekeleza mradi ule ambao utagharimu zaidi ya bilioni 28. Lakini yako mambo mengi sana ambayo ameyafanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sisi kama wadau wa maendeleo, viongozi tutamuenzi na tunamwombea Mungu ambariki anakokwenda. Leo hii Mheshimiwa Rais alisema akiwa rais wa Jamhuri atatoa elimu bure, jambo ambalo wazungu wa Tanzania wote walisema haliwezekani. Lakini kila mwaka mmeona, kila mwezi amekuwa akitoa zaidi ya bilioni 28 kwa ajili ya kusaidia elimu bure ya watoto maskini na matajiri katika nchi yetu. Lakini mnaona leo tayari amekwisha kukamilisha baada ya uhuru mpaka kipindi anachukua urais 2015 kulikuwa na vituo 150, 170. Lakini katika kipindi chake amevifikisha zaidi ya vituo 470, jambo ambalo ni takriban mara 2 hadi 3 ya vituo vya afya, ambavyo ndio maana ninasema ni mzalendo na ambaye anasimamia katika malengo yake ya kuweza kukusanya kodi, lakini pia kuleta maendeleo chanya ya wakazi wa manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Lakini pia ninasema kwamba ni mzalendo katika kwamba angalii urafiki wala undugu. Leo hii mmeona wakina Kitwanga na viongozi wengi ambao walikuwa ni rafiki zake, ndugu zake, lakini aliwatumbua na kuwatoa kwenye madaraka baada ya kuona hawaendani na kasi yake, baada ya kuona hawana uchu na hawana uchungu na maendeleo ya Watanzania katika nchi, na ndio maana akaamua kuexclude na akapambana na kazi hii. Kwa hiyo mimi kama mstahiki meya namkumbuka kwa mengi sana. Hata nafasi ndio kwa hapa ya umea, ninaamini kamati kuu yake chini ya yeye alikuwa anaiongoza kama mheshimiwa rais na mwenyekiti wa chama aliamua na alipendekeza na jina moja likaja katika mkoa wa Kilimanjaro kama mstahiki meya, na ninampongeza na kumuombea kwa Mungu huko aliko, lakini ninamhakikishia kwamba alichokifanya nitakitekeleza. Nitafanya kazi bila kumuonea mtu, bila kumuonea mtu yoyote, kwa sababu ya maslahi makubwa ya wananchi wa manispaa ya Moshi na mkoa.